Hadithi ya mapenzi. Mapenzi chini ya mwembe wa Lagos. Katika mji wenye msongamano na kelele zisizokoma wa Lagos, kulikuwa na msichana kijana aitwaye Amara, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo kikuu cha Lagos. Alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mwanasheria maarufu, lakini maisha ya mjini yalikuwa magumu na mara nyingi alijikuta akifanya kazi ndogo ndogo ili kujisaidia. Upande mwingine wa mji kulikuwa na kijana mwenye mvuto mkubwa, Obinna, mtoto wa mfanyabiashara tajiri wa mafuta. Obinna alikuwa amezoea maisha ya kifahari, lakini moyoni mwake alichoshwa na unafiki na mashindano ya mali yaliyokuwa yakimzunguka. Siku moja, Amara alipokuwa akifanya kazi kwenye mgahawa mdogo karibu na barabara kuu ya Victoria Island, Obinna aliingia kwa bahati mbaya, akitaka kujificha kutoka kwenye kundi la marafiki waliokuwa wakimshawishi kushiriki maisha ya anasa. Mara macho yao yalipokutana, muda ulisimama. Amara hakuwa na muda wa mchezo wa mapenzi, lakini Obinna alivutiwa na unyenyekevu wake na tabasamu la dhati ambalo halikuwahi kufanana na mabinti wa hadhi aliyokuwa akikutana nao. Obinna alianza kurudi kwenye mgahawa mara kwa mara, akijifanya kama mteja wa kawaida. Walianza mazungumzo mafupi ambayo polepole yakageuka kuwa ya kina zaidi. Walizungumza kuhusu maisha, ndoto na changamoto. Lakini mapenzi yao hayakuwa rahisi. Baba wa Obinna, Chief Okafor, alipogundua kuwa mwanawe anatoka na msichana wa hali ya chini, alikataa vikali. "Familia yetu haiwezi kuharibu heshima kwa kuoa mtu maskini bila hadhi," alisema kwa sauti nzito. Amara alijisikia kudharauliwa na akaamua kumwacha Obinna ili asiwe kikazo kwenye familia yake. Lakini Obinna hakuwa tayari kuachana naye. Siku moja, familia ya Obinna ilimwandalia harusi ya kulazimishwa na binti wa mfanyabiashara mkubwa ili kudumisha ushawishi wao wa kifedha. Obinna alihisi moyo wake ukivunjika, lakini hakutaka kumuumiza Amara kwa kumfanya kama hakuwa chaguo lake. Amara, baada ya kusikia tetesi hizo, aliumia sana. Alijaribu kujisahaulisha kwa kuzingatia masomo yake, lakini kila mara moyo wake ulimrudisha kwa Obinna. Kwa upande mwingine, marafiki wa karibu wa Obinna walimshauri kumfuata moyo wake. Hatimaye siku moja kabla ya harusi hiyo ya kulazimishwa, Obinna alionekana kwenye chuo cha Amara akiwa amejaa jasho na hofu. "Amara," alisema kwa sauti ya kutetemeka, "sitoweza kuishi bila wewe. Sitaki mali, sitaki jina, nataka wewe tu." Walitoroka pamoja na kuelekea kijijini kwa bibi yake Amara huko Enugu. Huko walipata amani na kujifunza maisha ya kawaida bila kelele za jiji na bila vishawishi vya mali. Wakati huu Obinna alianza biashara yake ndogo ya kilimo cha mpunga, akijitahidi kuonyesha kuwa mapenzi na bidii vinaweza kujenga maisha mapya. Baba yake mwanzoni alikasirika sana, lakini baada ya miezi mikadhaa ya kuona uthabutu na uthabiti wa mwanawe, alianza kuelewa. Aliona kuwa mali bila upendo haina maana. Miaka miwili baadaye, Amara alihitimu chuo na kuwa mwakili maarufu katika kushughulika kesi za haki za binadamu. Obinna kwa bidii yake alipanua biashara yake ya kilimo cha mpunga na kuwa mfano wa vijana wengi. Wawili hao walifunga ndoa kwenye sherehe ya kifamilia iliyojaa furaha chini ya mwembe mkubwa kijijini, mahali pambapo walihisi ndoto zao zote zilitimia. Familia zote mbili ziliungana na mapenzi yao yakawa daraja la mshikamano. Kwa mara ya kwanza, Obinna alihisi huru na Amara alihisi salama. Mapenzi yao yalishinda vikazo vyote vya pesa, heshima na hadhi. Hii ndiyo hadithi ya mapenzi ya KiNigeria yenye drama, romantic na mwisho wa furaha.